Naam, ndugu watazamaji wa channel yetu ya MWK TV, Mwana Wekaya TV, leo tunazungumzia viwanjani leo. Kama unavyoona hapa, mpira ukionekana lazima tunazungumzia mpira wa miguu, na nikivalia jezi ya Leopard ya namba 00. Mimi ni Rafael Sekorojo na kwa waliko wangu, bila kukawia nipate kuwakaribisha tena. Ujambo wa ndugu na karibu. Nianze kwanza na wewe kaka, ujambo, unaweza kujitambulisha?
Naam, sijambo. Kwa majina naitwa Ramazani Mwita Son Brenda Mzazi.
Ndio, tunakufahamu kama vile mtangazaji wa habari kwenye redio za hapa mjini Uvira. Na nini kwanza neno lako unaweza kusema kabla tujaanza na mengine?
Naam, bila shaka mimi kama ulivyozungumza ni mtangazaji wa michezo kunako radio na television Lukula.
Ndio.
Naweza nikazungumza watazamaji wote ambao wanatufuata mida kama na hizi, nikiwa si wabakie mkao wa kula wapate habari za soka na watanufaika bila shaka.
Asante sana. Naona kuwa na mwaliko wangu ngambo ya pili. Ujambo baba, na karibu tena ndani ya studio.
Jambo bwana journalist.
Ndio, unaweza kujitambulisha?
Ndio, bila shaka kabisa. Kwa majina naitwa Safari Bona.
Ndio.
Mimi ni secrétaire exécutif wa Entente Urbaine de Football d'Uvira.
Ndio. Na bila kuchelewa tungeanza na wewe tu, nasikia wewe unasema ni mkatibu tendaji wa Entente Urbaine ya michezo hapa Uvira. Tungependa kufahamu kwa kiwango cha sasa inakuwa na hali gani ya Entente Urbaine ya football hapa Uvira? Je, inakuwa ni hali ya kuridhisha ama inakuwa aje kwanza?
Bwana, najua mpaka saizi hata wewe mwenyewe uko témoin, uko shahidi kabisa, kwa sasa vitu viko sawa.
Ndio. Ndio. Na tungependa kufahamu kwa sasa mko katika likizo, mechi hakuna mechi ambazo zinachezeka timu yoyote ile, ni mko katika wakati gani? Watazamaji wajue kwa sababu gani michuano imesimamishwa kwa wale ambao hawana ubunifu wa zaidi sana kwenye upande wa michezo.
Ndio bwana journaliste, sawa gisi unajua kila mwaka inakuwa na yake ratiba.
Ndio.
C'est depuis mwezi wa sita ke tuliweza ingia mapumziko, make tuko en vacances.
Ndio.
Et c'est ce qui est vrai.
Ndio.
Kuko zile mechi za kirafiki zenye zinachezeka kwa kuandaa msimu.
Ndio.
Na kwa hivi sasa sisi kama Entente Urbaine de Football d'Uvira, ce qui est vrai, tuko mu pause, mais déjà saison sportive 2023-2024 ishaanza officiellement, c'est depuis le 1er août.
Ndio.
Na hivi tuko mpirikapirika ya kuanzisha même assemblée parce que ma club zetu déjà zishamaliza ma assemblée zao général.
Ndio.
Maintenant c'est l'entente ndio inata organiser mwa siku mbili tatu zijazo.
Tukizungumzia tu kwanza na wewe kabla sijampa mwenzangu mtangazaji Mike, michezo za hapa Uvira tunasikia nafasi zingine wanasema kwamba kuna wakati wanafanya tetezi za usajili, wakati mchezaji anatoka mwa timu anahamia mwingine timu, kama vile anatoka Maika aenda Muvivi, anatoka Mvivi aenda Munyago na ingine timu kadhaa. Kwa nini wakati mchezaji anauzwa vile wapashaji habari wapati habari hata ujue hata kwamba kuna mchezaji ameuzishwa ama kuna kwa transfer ya mchezaji havifanyikagi, ama kuna upande wa tante ya football hapo Uvira mnakuwa mnafahamu hayo? Je, ningependa kujua zaidi kuhusu hayo.
Ndio bwana journaliste, hiyo ni matatizo ambazo tumewahi kuona.
Ndio.
Mais hii ni kitu kenye tuko natarajia kutumikia juu ile transfer ikuwe inakuwa officiel, hakuna vitu ya uficho nini vya vile.
Ndio. Ndio.
Wakati mchezaji anatoka mtimu fulani anaenda mwingine timu, lazima ajulikane ke huyu joueur fulani aliuziwa, kama ni kwa muda fulani inatangaziwa rasmi.
Ndio.
Na nyinyi watangazaji wa habari ndio mna faciliter ili wale wachezaji waweze kujulikana ke huyu joueur alitoka akahamia mwa hii timu ya vile.
Ndio.
Bon, nadhani mu hiyo kitu tutaweza kukizungumzia même mu assemblée yetu entité, parce que sisi ingali mwaka wetu wa kwanza, unajua vile.
Ndio. Ndio.
Alors vitu yote hatuwezi fikiria kuviréaliser à 100%, mais zile ma problème, tatizo fulani fulani zenye tuko naona tuko naendelea kuziandika na kuzitumikia. Na kizani wakati tutakuwa tuko na muda mrefu wa kuzungumza na maklub, hiyo swali mimi tutaigusia iko.
Ndio. Ndio. Na kwa upande mwingine wa jinsi evolution na jinsi soka Uvira inaendelea, je, ni kiwango cha kuridhisha? Kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji ambao wanatokaka, tutoe mfano, kuna mchezaji ambao hapa Uvira alitoka akaenda Goma, baada ya kutoka Goma hivi amechezea mji mkuu wa Kinshasa, na kwenye mechi zilizopita tulisikia alijaza bao kwenye wachezaji wenye umri wa miaka chini ya miaka 20.
Kwa nini sasa wachezaji wa Uvira nao vile vile wako wanatoka zaidi? Unasikia mchezaji wa Uvira ameuziwa Bukavu ama amejielekeza Maniema wapi? Ni kwa nini? Je, ni kiwango bado hakijajulikana na sport ya Uvira bado haijapanda kwenye hali ambayo inakuwa ya kuridhisha?
Bon, nadhani ile ni problème ya management.
Ndiyo.
Unajua kila mchezaji kama hana manager mwenyewe atamtafutia soko.
Ndiyo.
Unaweza kuwa uko na kiwango cha kuridhisha, mais ile soko ikaishia pale nyumbani.
Ndiyo.
Mais ikiwa uko na mtu mwenye atakushika kumkono ili akutafutie ile soko, unaweza ukajulikana.
Ndiyo.
Na sawa kisi unasema. Hapa mselection ya event ya équipe nationale tulikuwa na mchezaji hapa juzi juzi hapa mwenyewe alitoka Munyago Football Academy, Mardoche.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, Mardoche.
Sali, wakati alipata soko akaenda mu Dauphin Noir. Mule Dauphin Noir Goma wakamuona.
Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya kumuona ni pale aliweza kupata ile neema na kuonekana.
Ndiyo.
Mais ingali matunda ya Uvira.
Ndiyo.
Ni kuonesha que combien de fois que soka ya Uvira nayo inajulikana.
Ndiyo.
Tuko na wachezaji wa kina Kasimu. Hapa juzi juzi tuliona transfer yake officiel.
Ndiyo. Ndiyo.
Ingali matunda ya Uvira.
Ndiyo.
Kuonesha que combien de fois aussi que Uvira tuko naenda na badilika na kuongeza kiwango na msiku zijazo vitu itakuwa vizuri na zile matransfer zote zitaonekana wazi.
Ndiyo. Ndiyo, tunakushukuru kwanza.
Ndiyo.
Ndiyo. Mwenzangu wa Ramazani, kwa upande wako kama vile mtangazaji, ni analysis gani ambayo unaweza kutoa kwa soka ya Uvira? Je, kwa upande wako je, ni ya kuridhisha kama vile Seki anasema kwamba ni ya kuridhisha kwa jinsi wachezaji wanacheza ama mengine?
Naam, bila shaka Bwana Roger Seko, kwa kweli Uvira kwa sasa tunaanza kushuhudia performance nzuri kwa wachezaji tofauti na miaka ya nyuma tulikuwa tukishuhudia.
Ndiyo.
Kwa sasa tunashuhudia baadhi ya wachezaji wanakuwa wakicheza ligi tofauti tofauti barani Afrika na hata hapa nchini DRC.
Ndiyo.
Tukishuhudia baadhi ya wachezaji wa timu ya Munyago. Kwa sasa kuna mchezaji Ozile Babu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapatikana hapo maeneo ya Goma kufanya mjadala kwenye mojawapo wa timu hapo kwenye mji wa Goma ili kuweza kujitafutia sifa na kuweza kutafutia kufanya vizuri. Hiyo yote ni kuonesha hali nzuri ya performance ya Uvira. Kwa sasa soka ya Uvira tunaweza tukasema inakuwa inaonyesha mojawapo mwa hali nzuri ambayo tulikuwa tukuitarajia kwa miaka ya nyuma. Kwa sasa baadhi ya watu wa Uvira na kadhalika wanakuwa wakipenda soka na wakijali soka hususan hapa mjini kati Uvira.
Je, tutegemee kwamba hizi mashampiona ambazo zinakuwa zikichezeka hapa na wanabunge wafanya siasa, mashampiona sehemu fulani fulani zinaweza zikaongeza kipaji kweli kwa wachezaji wapo Uvira?
Ni kweli Bwana Roger, kwa sababu tunashuhudia wachezaji ambao wanadiriki daraja la pili la DRC, wachezaji wa timu ya FC VVS Maika wakijikuta kucheza michuano hiyo ambayo inakuwa ikiandaliwa na makata tofauti, na huku tunashuhudia wachezaji tofauti ambao wanajikuta kwenye timu ambazo zinadiriji zinakuwa zikicheza daraja la kwanza hapa mjini Uvira wakipambana na hususan na wachezaji ambao wanakuwa wakijikuta kwenye makata tofauti. Ni mojawapo mwa hali nzuri ambayo inakuwa ikionyesha hali nzuri kwa soka ya vijana kwenye makata tofauti. Labda tutarajie matunda mazuri kwa wachezaji ambao bado hawajawa na maklabu za daraja la kwanza hapa mjini Uvira. Itakuwa ni fursa yao kuweza kujifanyia vizuri na zile timu ambazo ziko daraja la kwanza hapa mjini Uvira kuweza kutolea macho kwa wachezaji hao ili kuweza kukuza vipaji vyao.
Tutoe mfano kwanza kwa timu ya Kiliba Stars ambayo ilienda fanya vizuri hapo Kalemi na kupiga timu moja wapo na kufika hata kwenye finali. Kwa upande wako unaona kwamba soka jinsi inavyoenda, timu ya Kiliba Stars ni timu ambayo ukiangalia ilikuwa iko chini sana, lakini ikaenda fanya vizuri nje. Je, unaweza ukasema nini haswa kwa timu zingine ambazo zilikuwa zinajitahidi? Kwa sababu wengine walikuwa wanategemea kwamba michuano ambayo ilikuwa ikichezeka huko Pakalemi kwamba kuna timu ambazo zinaweza zikapiga kama vile Maika, Vivi na zingine timu kubwa kubwa ambazo zina majina makubwa hapa Uvira kwamba zingejitahidi kufanya vizuri lakini hazikufanya vizuri. Upande wako unaweza ukasema nini?
Naam, Bwana Roger Seko, ni surprise ambao mashabiki wa Uvira walipokea kwa timu ya Tepe Kiliba Star kwa kufanya vizuri huko mjini Kalemi. Ni moja kati ya hali ambayo ilikuwa haitarajiwi na mashabiki hapa mjini Uvira, lakini timu ya Tepe Kiliba Star ilionyesha maajabu na kuweza kuonyesha kama soka mjini Uvira ipo na kuweza kufika mpaka kwenye fainali dhidi ya timu ya Tepe Korbo ya Kalemi. Na huku utafahamu ya kwamba Bwana Roger Seko ni mara ya kwanza timu kutokea Kalemi kucheza fainali kwenye michuano hiyo ambayo inakuwa ikipigwa kwa mjini Kalemi hadi 30 Juin. Huku utafahamu kuwa Tukikumbuka kwenye mechi ya makundi, mechi ya kwanza timu ya Tepe Kiliba Star iliweza kuifunga timu ya Tepe Corbeau bao 2-1, na huku utafahamu kwamba kwenye fainali timu ya Tepe Kiliba Star ilionyesha performance nzuri. Utakwenda kufahamu ya kwamba timu ya Tepe Kiliba Star ilikuwa na madefensa wazuri,
Upande wote uko na kazi.
Wachezaji washambuliaji walikuwa wazuri, na huku utafahamu ya kwamba ni timu ambayo ilionyesha performance nzuri ambao mashabiki walikuwa hawakutarajia, mashabiki wa Uvira. Utafahamu ya kwamba kulikuwa timu kama vile AS Maika, timu kutokea Bukavu, Goma na Bujumbura. Ni timu ambazo zilijikuta kwenye michuano ya 30 Juin, lakini timu kutokea Uvira iliweza kufanya maajabu. Ni jambo la kupongeza sana.
Yani tuseme kama ni bahati ndio imekosekana hasa.
Na bila shaka utafahamu ya kwamba timu ya Tepe Kiliba Star ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa imesha tengeneza matriko ya kuonyesha equipe champion ya michuano ya 30 Juin ilikuwa ikipigwa kwa Kalemi, lakini ubovu wa bahati, ikisemekana kuwa hivyo tetesi za mashabiki, baada ya kuahirisha fainali tariki ambayo ilikuwa ikipangiliwa na kuweza kuiahirisha, ni miongoni mwa hali ambayo iliweza kuvunja wachezaji wa Tepe Kiliba Star nguvu, na huku ukikwenda kufahamu ya kwamba mpaka ikafikia kwenye fainali wakaweza kupoteza mechi yao hiyo.
Ndio. Tukibakia tu hapo, tunakwama wapi Uvira kwenye upande wa soka kukosa management? Kwa sababu kuna timu ambazo zitokea Goma zinafika hapa kwenye majezi zao wanaandika malogo kama vile Rafiki Maji Safi, zingine kama Pepsi na zingine Azam na zingine makampuni kubwa kubwa. Je, hapa Uvira tuna makampuni kama vile Sikreri na zingine kampuni ambazo zinaweza kusaidia vile vile kwa kusapoti. Tunakwama wapi hasa?
Naam, Bwana Roger, utafahamu ya kwamba Uvira watu hawajali sana soka.
Ndio.
Watu hawajali sana soka. Ni moja kati ya hali ambayo inakuwa si nzuri kwa wakaaji wa Uvira kutupilia timu za hapa mjini Uvira. Utafahamu kwamba timu ya Tepe Kiliba Star na aidha timu kadhalika ambazo zilijikuta kwa Kalemi waliweza kupata matatizo ya chakula na yani
Transport, yani kama logement, yote location ikakuwa kama ngumu.
location na ilikuwa ni buni kabisa.
Ndio.
Kama vile tulishuhudia timu kutokea Bukavu, Goma na kadhalika. Ni kuhusisha tu raia wa Uvira na wakaaji ambao wanapatikana hapa mjini Uvira kuweza kuijali kwanza soka na tupende vitu vyetu, itakuwa ni kitu muhimu zaidi, huku tukishuhudia baadhi ya timu kutokea sehemu mbalimbali huwa kwenye majezi zao huwa tunakuwa tukishuhudia malogo tofauti tofauti za makampuni tofauti, lakini Uvira si
Ndio. Asante, na natumai nitakurudia. Bwana Safari Bona, swali lile lile, tunakwama wapi haswa Uvira kwa kukosa management? Je, matajiri hawapo? Na tulishuhudia katika siku zilizopita kuna bosi mmoja tajiri hapo Uvira alipana basi kwa timu fulani. Baada ya kuona siasa inakuwa inamlenga zaidi, akaacha ile basi, akasema bwana mnipatie basi yangu kwa sababu mimi natoka katika timu yenu hii, nimlipe basi yangu, na kavuta maandishi yote. Tunakuwa mahasi wapi Uvira kukosa management? Je, ni kwa sababu mwenzangu amesema kwamba Uvira hatujali soka, na wakati tunaonaka kwenye uwanja wa Umoja watu wanajaa, wanaingia na wengine matajiri wanaingia kufuata soka ya Uvira?
Nikizani bwana journaliste, sawa gisi mwenzetu amesha toka kuisema, hapa kwetu Uvira kuna kitu kinye tungali nafanya sawa ya negligence na ni kazi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hata hii management ya kutafuta, ukikamata wachezaji kama wawili watatu ni business deja.
Ndiyo. Ndiyo.
Mais ile ni kitu kenye tungali kinalomba sensibilisation. Nyinyi baadhi ba journaliste sportif, ile ni kitu kenye mungali mtasensibiliser kwa watu wajue soka ni nini kuleo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hakuna tajiri mzuri leo mwenye kuna sifa nzuri leo kama mchezaji.
Ndiyo.
Ile mnaijua. Sasa na ndio kitu kenye tunataka tutumikie sisi wote Uvira. Entente Urbaine yenyewe haiwezi jiweza.
Ndiyo.
Mais tukiungana si wote tuoneshe watu waone ke soka leo ishaendelea. Na hapa kwetu Uvira tunavyo vile vipaji. Ukifika hata mstade Linton naangalia mechi fulani par exemple ya Kalundu kilio wanacheza, wewe unaona wajore wenyewe wako mule mkiwanja wanasema no, no, no. Kama uko mgeni wanasema kino hapa hao wapeti wanaweza pata wa kuwaendelesha, wanaweza wakafika mbali.
Ndiyo.
Tuko na wachezaji wa kina De Bruyne kisa Munyura wa Tepe Kiliba.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukimwona iko uwanjani unasema kino no, huyu jora iko niveau ya hapa. Mais nani amfikishe pale mbele?
Ndiyo.
Ile sasa ndo kazi yako journalist, ile ndo kazi yangu atante.
Ndiyo.
Tutumikie, tuoneshe watu wajue kino Ye peke Kiza Munyura hawezi jibeba fasi, ifale mtu mwenye atamkamata kumkono amtafutie soko ili aendelee, na ile itakuwa ni sifa kwa Kiza, sifa kwa ule manager, sifa kwa Uvira yote mzima, sifa kwa familia zote ni za manager ni za ule mchezaji. Donc ni kitu kenye tunapaswa tutumikie, sio tusensibiliser watu wajue soka ni nini. C'est qui est vrai, unasema que des fois kunakuta watu wanamiminika mkiwanja.
Ndio.
Ndio, kuna wale wenyewe wana wale mashabiki wa Kosaki.
Ndio.
Mais kuna wale wengine watajiri kwa wenyewe hawana hata muda wa kuenda kuangalia mechi. Mais wanapenda soka.
Ndio.
Mais ile kitu sasa kusema que wa investir mu joueur ndio kitu kenye kingali chini sana hapa kwetu Uvira, na ndio kitu kenye tunapaswa tutumikie sisi wote dans l'ensemble. Merci.
Je, management inakwama tu ni kwa sababu ya kusupport timu ama vile vile kuna wachezaji? Kwa sababu nimeshawahi kushuhudia mimi mwenyewe, kuna mchezaji ambaye anakutanisha alicheza ndani ya uwanja akaumia na akakosa wa kumsaidia kwa kuenda hata hospitalini. Je, hayo yote inakuwa ni magumu ambayo inakuwa inakabili wachezaji ambao wanakuwa wacheza hapa kwenye michezo ya hapa Uvira?
Ndio, hiyo ni parmi toujours ma moyen.
Ndio.
Équipe iko naenda cheza haina hata mganga.
Ndio.
Équipe iko naenda cheza haina hata local.
Ndio.
Mais wale wachezaji parce que ni vitu vyenyewe wanapenda kwa wajiendeleshe, wanajikuta kiwako bloqué quelque part sur le plan moyen financier.
Ndio. Ndio.
Na ndio kitu kenye kinapashwa tutumikie. Juu équipe kama iko pale, uko unajikuta équipe inashindwa kufika kucheza, problème ya document, haina hata document.
Ndio.
Wana pia forfait parce que haina document.
Ndio.
Mais kama ungelikuwa uko na ule sponsor mwenye atawasaidia, bangejimettre en ordre.
Ndio.
Unasema kitu unasema mchezaji anaumia, aidha haiko sema même kuumia tu mkiwanja.
Ndio.
Même hata anaweza kujikuta na gonjwa, ana mwili.
Ndio.
Mwili sio chuma, unajua vile.
Ndio.
Anaweza akajikuta na gonjwa, yeye mwenyewe anajishughulikia. Juu hakuna msaada wote ule. Mais kama kunaonekana wale wa sponsor, anasikia tu mchezaji X anagonjwa, directement anamwacheminer kwa juu ni kazi, hakuna hata muda wa kupoteza.
Ndio.
Wanampeleka wanamwacheminer déjà kwa hospitali, anapata ile matunzo, alafu anarudia anaendelesha kazi yake. Mais ule mtu yuko pale na ndio mtu wetu tunapaswa tafuta.
Yani ni management ndio kabisa ingaliki kuwa gumzo kabisa ya kusaidia sana, kwa sababu tunaangalia hata nchi jirani, tunaonyesha kuna Dangote ambaye ana kampuni ya Azama, majezi za matimu nyingi sana za Tanzania zinakuwa zinaandikwa Azama na nakuwa na support timu zote, na wakati zinaingiza pesa kuna kwa percent ya kwake kama vile manager ambaye anakuwa anafanya kazi kubwa ya management ya timu.
Ni kitu cha kutumikia sana Uvira. Ndio. Ndio. Azama.
Na tungependa kufahamu kuhusu swala la uwanja wa Umoja. Je, liko je? Kwa sababu tunashuhudia kuna wakati mmoja sehemu wakati zimoja hivi, kuna wakati uwanja ulikuwa kuna peluzi ambayo ilikuwa iko nzuri ya kuridhisha, lakini sasa unakutanisha iko sawa vile yenye iko sawa vile na matatizo. Kwa upande wako unaweza kusema nini kuhusu swala hilo? Je, inatakiwa vile vile management ije kasaidie ama aje?
Bwana journalist, nadhani hapa nyuma nyuma kama umeshawahi kufika, tuliweza kutafuta wasaidizi.
Ndio. Ndio.
Kwa bahati nzuri tukaweza kupata MONUSCO,
Ndio.
wakajaribu kugusa kidogo mle mkiwanja, sio mvura wa kugusa RDG.
Ndio. Ndio.
Mais kama tunaweza pata mwingine mwenyewe anaweza kukia nyuma na accompagner ile nani ile idea ya MONUSCO ya kuréhabiliter sasa kisi uliweza kuona.
Ndio.
Kuna maandishi yenyewe yalikuwa haionekani tena, même maandishi ya uwanja wetu, jina ya uwanja wetu Stade de l'Unité ilikuwa tena haionekani.
Ndio.
Tunasema mawese tulikuwa tena hatuna mawese.
Ndio.
Vestiaire yenyewe ndio vile tena ilikuwa ishakuwa bizarre, mais bakaréhabiliter. Sawa, kisha unaona hata kule zile fasi kwenye nyinyi watangazaji mnazoea kupandia pale yulu kuangalia mechi.
Ndio.
Kote pale waliweza kugusa.
Ndio.
Donc tukipata wawili watatu sawa vile, hata ya pelouse synthétique tunaweza tukaipata.
Ndio.
Na ni ile ni vitu vyenyewe vinapaswa tutumikie.
Ndio.
Mtu anaweza kaweka ile dala sijui ngapi elfu ngapi mule mkiwanja. Mais kama tukaongea vizuri, juu ile ni kazi.
Ndio.
Anasema no, bo mimi nafanya hii nani ndatia pelouse yangu, bo mtakuwa unanipatia pourcent fulani par exemple.
Ndio.
Avec ile pourcent fulani pendant miaka fulani unakuta ile makuta inarudia.
Ndio.
Mais na zile sifa unabakia na zile sifa za kusema ki mtu fulani ndio mwenyewe aliweza kuweka pelouse synthétique mu Stade de l'Unité ya Uvira. Donc ni kusema kama hata kwenye wanatufuata saa hizi kwenye TV yetu hapa, tunawaomba si wote, mimi mwenyewe siwezi jiweza kuaméliorer vitu yote vyenyewe vinahitajika mwa ile stade.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe mwenyewe hauwezi kuweza. Mais kama tunashikana mkono kwa mkono, tunaweza kufikia kuangalia ya kufanya na kuendelesha na kutia stade yetu kwa parmi ma stade za mzuri. Uliwahi kuona hapa juzi juzi stade de la Concorde ya Bukavu.
Ndio.
C'était parmi mu viwanja vyenyewe vilikuwa bizarre.
Ndio.
Messi nani mtoto wa Katintima hapa mheshimiwa aliweza kusema que non, mimi nda investir mu stade yetu ya nani, mu ville yetu ya Bukavu, akaweza kufanya kile iwezekanavyo.
Ndio. Ndio.
Leo unaanza ingia mu stade de la Concorde ya Bukavu, unasema kinajikuta kama uko mazingira ya mzuri.
Ndio.
Ni tuko na wale watu hapa Uvira, tuko wale wa notable wenyewe wanaweza sema leo que non, hii uwanja wetu tuigeuze kuwe sawa uwanja wa Bernabeu, inaweza wezekana.
Ndio. Ndio.
Na ni wale watu wenyewe kama wanatufuata bro, wanaweza kusogelea na ile kitu inaweza kufanyika mzuri.
Kwanza katibu wa Entente ya Urbaine Football hapa Uvira, Bwana Safari Bona, nikushukuru kwanza na nikupongeze kwa sababu katika siku zilizopita mlireconnaître kama watangazaji nao wanafanya kazi kubwa na mkawapa medali. Hata kama ya kwangu mie najua mimi sikutumika sana kama mtangazaji wa soka katika mji wa Uvira kwa mwaka huu. Na natumaini hata kwa miaka zingine zijazo tutakuwa na ile fursa vile vile, kwa sababu ilikuwa ni kitu cha kwanza kijawahi onekana hapa Uvira, Entente ya Urbaine ya Football hapa Uvira kureconnaître kama watangazaji vile vile wana kazi kubwa ambayo inaweza kusaidia evolution ya michezo ya hapa Uvira. Yengine swali kabla sijaruka kwenye mada yetu tu. Je, uwanja wa de l'Unité utapokea mechi ya Linafoot?
Ndio lazima upokee kama kawaida.
Ndio.
Ni example tumeshapanga rapport déjà na tunachunga tu ndo décision itoke, na nikizani 100% tuko na imani ya 60% ki itakubaliwa na kupokea mechi za Ligue.
Je, mechi zote ambazo zinachezeka pale matournoi kama vile za wafanyasiasa ndani ya uwanja wa de l'Unité wakati wa gestion, je, zinakuwa zinalipa kwenye Entente Urbaine Football ama ni makubaliano ambayo wanakuwa wanafanya na kamati ya michezo ya uwanja pale?
Bon, sisi mambo ya stade hatukuwa tunaisogelea sana.
Ndio.
Ile ni ile service ya yenyewe tunaita ministère des sports.
Ndio.
Na ni ile ule organisateur kama anataka afanyishe kitu mle mstade de l'Unité, anaona wale wahusika.
Ndio.
Sisi tu ni habari tu, ni information, wakitupasha tu habari juu ya kujua kesho tunaweza kuwa na programu ya mechi, tunajua déjà que non kulikuwa activité fulani. Ni ministère ya service ya sport ndio inahusika na ile swala.
Ndio. Nadhani nitakurudilia baadaye. Bwana mwenzangu Harama, tunakuwa tunazungumzia kuhusu soka ya Uvira. Je, kwa upande wako unaona jinsi soka ya Uvira inavyoendelea na jinsi wanasema kwamba kuna kosa hata management ya kuangalia uwanja? Je, kwa upande wako unaweza kusemea nini haswa kwa yale ambayo nilikuwa nishatanguliza mbele ya kusema kwamba kuna mbunge ambaye alikuwa ashapana kwa timu basi ya kusema itakuwa basi ya timu fulani, lakini baada ya kuona kwamba wakati wa mchakato wa uchaguzi unaenea, acha niwanyang'anye basi yangu na nikavute maandishi yote. Je, kwa upande wako unaona kwamba ile hali ni sura ambayo inaweza kuwa nzuri ya kuendelesha soka ya Uvira kweli?
Bwana Roger, niseme ilikuwa ni kidumbwedumbwe kwa soka ya Uvira, hususan kwa timu hiyo ambayo iliweza kunyang'anywa basi hiyo. Ni mojawapo wa kitu ambacho kilikuwa kishaleta changamoto kwa soka ya Uvira, kishaleta vibe kwa soka ya Uvira.
Ndio.
Leo kingeanzia kwa timu ile, kesho kingekuwa kwa timu nyingine, lakini la hasha, kwa ubovu wa bahati aliyekuwa rais wa timu hiyo aliamua kuchukua basi yake. Ni moja kati ya hali ambayo ilikuwa si nzuri na sio kufurahisha kwa soka ya na sio swala la kufungia macho, ni swala la kuzungumza.
Na sio ya kufurahisha, na sio swala la kufumbia macho. Ndio.
Ni moja kati ya hali ya kukemea kabisa kwa soka ya Uvira lisiweze kujirudilia tena.
Ndio. Na tungependa kujua kama vile mwenzangu mtangazaji wa habari za michezo, je, unaona mechi ambazo zinakuwa ziko zinachezwa hapa mjini Uvira, maturna fulani fulani wakati huu, kwa upande wako unaona zinakuwa zinaleta sura vile vile nzuri, ama ni wakati ambao wafanya siasa wanakuwa wakijiandaa kwa uchaguzi wa uchukue dhamiri za raia, ndio maana wanakuwa wafanya maturna fulani fulani ambazo zinakuwa zikiendeshwa kwenye viwanja fulani fulani?
Naam, Bwana Roger, niseme kuwa michuano hii ambayo inakuwa ikifanyika kwenye makata tofauti ni miongoni mwa tournament ambazo zinakuwa na nafasi kubwa sana hapa mjini Uvira.
Ndio.
Tukishuhudia kwenye tournament ya Sefaka hapo Kasenga, ni miongoni mwa tournament ambazo zinakuwa zikikusanya baadhi ya watu wengi kabisa kukusanyika uwanjani, tofauti na kitu tunashuhudia kwenye uwanja wa Umoja.
Ndio. Ndio.
Inaonyesha ni hali moja nzuri kabisa kwa soka hapa mjini Uvira. Ama tournament kadhalika ambazo zinakuwa zikifanyika kwenye makata tofauti, tunashuhudia baadhi ya raia wa Uvira wakifurika uwanjani wengi sana, tofauti na kitu tunashuhudia wanavyofurika kwenye uwanja wa Umoja hapa mjini Uvira.
Asante sana. Wewe nipatie neno la mwisho Bwana Safari Bona, wewe kama vile katibu wa Entente Urbaine Football, neno lako la mwisho na ni magumu yapi ambayo mshawahi kupitia wakati uanze wewe kama vile katibu wa Entente?
Nikizani wana journaliste naweza kuanza kufurahi gisi mmeweza kunialika, nafurahi sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikizani sawa gisi nilisema déjà saison yetu ya kwanza Imeshaisha.
Ndio.
Na hivi déjà tuko natarajia déjà kuanzisha nani assemblée itakuwa dimanche.
Ndio.
Dimanche ya le 20.
Ndio.
Na ile assemblée ya entité déjà ina permettre kusema kitu tuongee, tufanye rapport yetu yenye gisi tuliweza kutumika.
Ndio.
Na tuangalie gisi ya kuanzisha déjà championnat local kwenye saison sportive 2023-2024 ambayo déjà imeshatangazwa rasmi na FIFA.
Ndio.
Niseme kama ndaomba watu wenye wako natufuata.
Ndio.
Ndawaomba ninyi sawa wa journaliste sportif.
Ndio.
Kusema kitu tumikie sisi wote Uvira.
Ndio.
Tuko na haja ya watu tuungane sisi wote.
Ndio.
Mimi mwenyewe siwezi jiweza.
Ndio.
Siwezi fikia kurekebisha mambo yote ya Uvira kwa ngambo ya soka.
Ndio.
Mais tukisaidiana si wote, nyinyi kama wa journaliste mnatumika kivyenu, wale wa notable wetu wanatumika kivyao.
Ndio.
Sisi aussi kama waandishi wa sijui wa makatibu tunaweza usitumikia kivyetu.
Ndio.
Pamoja tunaweza fanya kitu na kuendelesha soka yetu hapa kwetu Uvira.
Ndio.
Sababu sisi unajua province yetu ya Sud Kivu déjà.
Ndio.
Mwa Uvira iko parmi après la ville ya Bukavu.
Ndio.
Ville ya Uvira déjà ndio mambo ya soka kwenye iko juu sana.
Ndio.
Uliona hapa juzi hata même ku championnat ya wanamke.
Ndio.
Ni équipe ya Uvira iliweza kukua miongoni mwa timu mbili za Sud Kivu za ku représenter ku niveau national.
Ndio.
Donc kuonesha combien de fois que mwaka juzi hapa uliona championnat wa jeune U17.
Ndio. Ndio.
Équipe ya Uvira ndio iliweza kuwa équipe championne ya Sud Kivu.
Ndio.
Donc ni kusema kama mwaka jana tena même ku championnat provincial TP Uvira ilikuwa équipe ya tatu.
Ndio. Ndio.
Donc na hii mwaka même tulifikia kufika quart de finale. C'est pour dire que au fur et à mesure siku ziko naenda, tukisema kitu tuungane sisi wote bega kwa bega, tusaidiane kimawazo, tunaweza endelesha soka yetu hapa kwetu Uvira.
Ndio.
Donc ba jeune biko na souci ya sponsoring.
Ndio.
Donc biko na besoin ya watu wenyewe watawasaidia.
Ndio.
Wanayo vile vipaji.
Ndio.
Mais biko na kosa ile fasi kwenye wanaweza exploiter sasa vile vipaji. Donc ndio maana tuko na besoin ya watu wenyewe watajiinvestir msoka hapa kwetu Uvira.
Ndio.
Ili au fait tupate ile management ya mzuri na kusema kitu inue vipaji vya wadogo zetu, wa ndugu zetu hapa kwetu Uvira.
Ndio.
Donc tunalomba vraiment tushikane bega kwa bega na nyinyi ma radio zote zetu za hapa kwetu Uvira.
Ndio.
Hamtachoka, ndio kazi yenu.
Ndio.
Kusensibiliser na kuonesha watu.
Ndio.
Unaona ke miaka yenyewe ilipita watu walikuwa waingii tena mu kiwanja.
Ndio.
Mais depuis mwaka jana tunaweza sema mwaka jana parce que saison ishaisha.
Ndio.
Mais tulikuwa anza ona vraiment ile uondo tena watu wanarudia wanamiminika mkiwanja wanajaa. Na ni ile ndio inaleta sura ya mzuri na kusema ke kuna kitu kenye kinaendelea.
Ndio.
Ndio kenye tunaweza penda mwapa siku za usoni kianzishwe na kiendelee kama umeme kiongezeke sawa kisi kilikuwa mwaka jana.
Ndio. Ndio.
Na ile ndio yenyewe naweza kulomba na nikiwashukuru tena kwa hii mwaliko.
Ndio.
Tukiwaambia kama tuko sisi wote na tuko na haja yenu kama
Watangaza. Ndio.
Na mliona jinsi nani siku ya remise ya trophée.
Ndio.
Tuliweza kuwashukuru aussi.
Ndio, asante sana.
Kuwashukuru nyinyi wote.
Ndio, tunashukuru kwa yale.
Baadhi ya wajue.
Ndio, ndio.
Tuko na wangapi? Mpaka 11.
Ndio, ndio.
Leo 11 bora. Wale watatu wenyewe tuliweza kuprimer.
Ndio.
Peut-être mwaka kesho tunaweza primer watano. Wenyewe hawatakuwa tena wale wanakuwa wengine.
Ndio.
Basi tuko na susia si wote kusema kitu tuone venye tuko kumbe na sisi tuko naonekana.
Ndio.
Na ile ndio tunawashukuru kwa wana.
Asante sana. Bwana Ramazani, dakika 2 kama neno lako la mwisho tupate kutamatisha kipindi cha leo cha Viwanjani leo.
Naam, Bwana Roger, niseme tu tunashukuru kwa kutualika kunako TV ya MK.
Ndio.
Mwakaya, tunashukuru sana, na huku tukiomba tu mashabiki wa soka hapa mjini Uvira na wakereketo wa soka kuweza kuipenda soka ya Uvira. Inakuwa ni kitu muhimu sana. Tuipende soka ya Uvira na tuijali soka ya Uvira na tujali timu za Uvira, itakuwa ni vizuri zaidi.
Ndio, asante sana ndugu mtazamaji, nimalizie hapa na habari za mwisho za kitaifa ni kwamba Stade des Martyrs ya mji mkuu wa Kinshasa imekuwa homologuée tariki 16, yani hiyo jana, na itapokea mechi ya mwisho ya siku ya sita ya éliminatoire ya Cote d'Ivoire 2023 2024 kumurazi ambayo itachezeka huko Cote d'Ivoire.
ambapo itacheza na timu ya Sudan. Mechi inasubiriwa tariki 9 mwezi wa kenda. Ndio habari za kitaifa hizo. Mwaliko wangu ulikuwa ni katibu wa Entente Urbaine ya Football hapa mjini Uvira ambaye ni Safari Bona, ambaye tulikuwa naye ndani ya studio, na vile vile tulikuwa na Rama kama mtangazaji wa redio mojawapo hapa mjini Uvira. Mimi niite mtangazaji wako Rafael Sekoroje ninayekuletea vipindi vya Viwanjani Leo. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya MWK TV ili upate kuwa kwanza kupata vitu vyetu vipya kila siku. Asante kwa muda wako.